Amen. Usiogope, fanya maamuzi. Maamuzi ni wewe. Hebu sema maamuzi ni mimi mwenyewe. Hey. Mtumishi huyu pastor alitufundisha somo lilikuwa zuri sana, ambao hawakuwepo siku ile aisee mlipita, lakini najua Mungu tu atawabariki. Akafundisha tena kwa uchungu sana, lakini lile somo lake nikapata majibu, kwa sababu alikuja mwenye shamba akaotesha mbegu njema, alafu usiku watu wamelala, akaja mharibifu akaotesha magugu. Unaelewa hiyo eh? Kulipokucha yote imeota pamoja, alafu wakarudi wakamwambia mwenye shamba, sasa tufanyeje? Mbona magugu nayo yameoteshwa na yanafanana kweli na ngano? Alimpa jibu gani mtumishi? Akawaambia kwamba msiyatoe, yaache yang'oe, yamee yote, kwa sababu wangeng'oa saa hiyo hiyo magugu wanaweza kung'oa na kuharibu ngano, lakini itakapokuwa pamoja baadaye, wakati wa mavuno, unachukua gugu unaliweka kwenye gugu tayari kwa ajili ya kuliwashia moto, unachukua ngano unaweka mahali pema. Amen. Haya, muulize, hebu fanya hivi, nafsi yangu, wewe ni gugu au ni ngano? Hebu sema kwa sauti, sema mimi ni gugu au ni ngano? Si unajibu mwenyewe? Ni mchungaji ndiye anajibu lako. Sema ni mimi mwenyewe. Eti mtumishi wa Mungu Joeli, nani mwenye jibu? Kweli ni mimi. Ni kweli si kweli jamani, watu wa Mungu? Mwenye jibu ni nani? Lakini usipokuwa macho, gugu litakusababisha uendelee kujikwaa, ushindwe na safari, alafu ukakaa kwenye majonzi, ukashindwa kufikia baraka zako. Mwambie mimi ni ngano na nitaendelea mpaka nitakapofikia baraka zangu kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Jihadhari sana na magugu. Ukiona kuna asiyefanania, ujue kwamba oh, si kosa lake, huyu ni gugu. Lakini mwenye shamba, yani Bwana Yesu amesema asiondolewe, akaage tu, lakini iko siku ya siku inayokuja, gugu pembeni, alafu ngano sehemu yake. Amen. Mungu akubariki. Lakini namba hiyo ni mijeledi. Naomba usiwe kama yule ndege. Hisia zako zirudi kwamba mimi nimefunguliwa, mimi ni huru kwa jina la Yesu. Lakini sikiliza, taji ya miiba kichwani alivalishwa. Hii ni Marko 15 mstari wa 6, mstari wa 17. Akasema tutapitia na kushinda majaribu. Natembea, ngano zipo na magugu yapo, lakini itakuwaje? Kila siku aina ya majaribu. Lakini ile damu iliyomwagika kichwani mwake ni ya kutupa ushindi. Hatuwezi kama sisi, kweli hatuwezi. Hata kufikia asubuhi mpaka jioni ni neema ya Mungu inayokushindia ushinde ukiwa na Yesu. Kweli si kweli? Lakini tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Na kwa sababu ya ile damu iliyomwagika, anatupa ile neema na nguvu ya ziada ya kuweza kushinda majaribu. Mwamsha aliyelala. Mungu atusaidie. Hiyo ni taji ya nini? Ya miiba. Lakini miguuni pake ni Yohana 19:16 mpaka 18. Unajua kwa nini misumari alipigiliwa miguuni na damu ikamwagika? Bwana asifiwe. Haleluya. Sikiliza, hapo ni patamu. Ile damu iliyomwagika kwenye miguu ya Yesu, kila mahali unapokanyaga unapamiliki. Umekwisha kulipiwa. Imekwisha kulipiwa miliki yako. Ni wewe tu kujua. AJ aseme kwamba I say mimi imani yangu na uwezo wangu ni Salasala, Madale, Sijui wapi na wapi. Lakini pia akiwa na imani kwamba umiliki wangu na miliki mpaka Kenya na miliki mpaka Zambia na wapi na wapi, tayari amekwisha kupewa kutokana na ile damu iliyomwagika pale miguuni. Amepewa haki ya kumiliki. Wakati nikichunga kanisa la pale Namesoito, nilikuwa na imani ya tofauti sana. Nikawa natembea kwenye mipaka ya kijiji, mipaka. Waarusha ni wagumu, wakorofi, hujawahi kuwaona. Lakini nikasema hakuna kama Mungu wa Israeli. Lakini kila mahali nilipozunguka na kunena na kupamiliki, ninakwambia kweli, mchungaji ni shahidi, hakuna boma ambalo watu hawajaokoka. Eneo lile lote likamilikiwa na watakatifu wa Bwana. Kwa hiyo ile damu iliyomwagika miguuni pa Yesu sio ya bure. Tembea ukijua kwamba mimi ninamiliki, mimi ninamiliki. Kama ni kwenye biashara, tamka umiliki, tamka, panua mipaka yako, maana tayari ulikwisha kulipiwa uhalali wa kumiliki. Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Wangapi watapanua mipaka yao? Wangapi watamiliki kwa uhalali kabisa bila kuogopa, kwa jina la Yesu? Maana wewe si mtu wa kawaida, wewe kabisa si mtu wa kawaida. Amen. Hebu sema mimi si mtu wa kawaida. Mungu akubariki sana. Lakini naomba nikamalizie hiyo ni miguuni. Lakini namba 6 kuna ya mkononi, ambayo hiyo ni Yohana 19:16 mpaka 8. Kwa nini damu ilitoka mkononi? Si alipigwa misumari, damu ikatoka kwenye viganja vyake. Bwana asifiwe. Jamani, hiyo ni ili kwamba azibariki kazi za mikono yetu. Amen. Kwa hiyo unapotoka mahali hapa, unaenda unagusa ile kazi ya mikono yako, kwamba hakuna uhalali wa pepo, mauti, kuzimu kuingilia kwenye majukumu yako, kwa sababu damu ya Yesu iliyotoka kwenye mikono yake imenipa uhakika wa baraka zote. Amen. Kwa hiyo tembea ukiwa unajijua na una uhakika wa kile unachokifanya. Gusa chochote, gusa mpaka vyombo vya ndani mama, gusa mpaka nguo za watoto, za mume, za nani, gusa kwenye hiyo mikono. Ina maana kwamba pana jambo kubwa sana itakayofanyika. Ubavuni. Hey, Bwana tusaidie. Ubavuni ni Yohana 19:33 mpaka 34. Alichomwa ubavuni. Alafu ikatoka nini? Damu na maji. Bwana asifiwe. Ina maana gani? Unafikiri ni maana gani? Ile damu na maji ni kwa ajili ya ndoa zetu. Amen. Huyu mwanaume akatolewa mwanamke karibu na moyo, kwenye ubavu karibu na moyo, sio miguuni, ili kwamba asimkanyagie chini, yani kumdharau mpaka mwisho. Sio kichwani, ili kwamba na huyu mwanamke asije akakalia kichwani. Sawa jamani, lakini ubavuni. Kwa hiyo inapotokea chochote, changamoto au kile na kile, iwe ni baba iwe ni mama, una haki ya kumwendea adui yako na kumwambia wewe, kwa taarifa yako, mahali uliposimamia sio sahihi, kwa sababu ndoa yangu ilikwisha lipiwa damu. Ile damu iliyotoka ubavuni mwa Yesu ni kwa ajili ya ndoa yangu. Mungu akubariki. Ninaamini kwamba kwa hayo machache Bwana atakusaidia na ujue kwamba yote yamekwisha. Tuko katika Jumapili ya ufufuo, kwamba Yesu Kristo amefufuka, hayupo kaburini tena. Kazi zetu zimekwisha kufufuliwa, maisha yetu yamekwisha kufufuliwa. Hata kama angelitokea kwa uongo wa namna gani, hata ukapigiwa simu ya namna gani, I say kuwa jeuri, kuwa jeuri mbele ya Ibilisi. Mwambie, unajua shetani, sikia, ninajitambua kabisa, najitambua na haki zangu.
Asili yako ya kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Wakanani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Muhiti. Na katika habari ya kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa, wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kukuhurumia. Lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliozaliwa. Nami nilipopita karibu nawe, nami nilipopita karibu nawe, nami nilipopita karibu yako, nalikuambia, ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Naam, nalikuambia ujapokuwa katika damu yako, nasema uwe hai. Hebu kila mtu aseme, Baba, kwa jina la Yesu, toka nilipozaliwa sikutengwa na damu yangu, wala kitovu changu hakikukatwa, na sikutengwa na ukoo wangu.
Baba, kwa jina la Yesu, toka nilipozaliwa sikutengwa na damu yangu, wala kitovu changu hakikukatwa, sikutengwa na ukoo wangu.
Nami niliunganishwa na Muhiti katika jina la Yesu.
Mimi niliunganishwa na jina la Yesu.
Kila kitovu kuanzia leo kinakatwa na malaika asimamaye katikati ya watakatifu ananena nami ya kwamba ni hai, ya kwamba nitaishi, ya kwamba sitakufa, ya kwamba nitaishi maisha yangu salama, maisha yangu duniani, miaka yangu duniani, wala haitakatishwa katika jina la Yesu.
Kila kitovu kuanzia leo kinakatwa malaika msimamo ananena nami ya kwamba nitaishi, maisha yangu salama,
Ninaagiza chumvi, ninaagiza maji, maji ya neno la Mungu tayari kunisafisha, chumvi ya uhai wangu tayari kunitakasa.
chumvi ya uhai wangu tayari kunitakasa.
Roho Mtakatifu wa kweli anayeleta ladha ya injili duniani, anayetenda miujiza, anayetenda maajabu, akatende miujiza katika jina la Yesu, akafanye mambo ya kushangaza katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu wa kweli anayeleta ladha ya injili duniani, anayetenda miujiza, anayetenda maajabu, atende miujiza katika jina la Yesu, akafanye mambo ya kushangaza katika jina la Yesu.
Leo ninautenga kwa damu ya Yesu.
Leo ninautenda kwa damu ya Yesu, natenga na magonjwa, natenga na mateso, natenga
Natenga na magonjwa, natenga na mateso, natenga na laana, natenga na mizimu, natenga na kifo, natenga na mauti kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Ukoo wa Laiza kuanzia leo ninautenga.
Ukoo wa Laiza kuanzia leo ninautenda maisha yangu, natenga na magonjwa, natenga na mapepo, natenga na wachawi, waganga wa kienyeji kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Natenga na ajali, natenga na magonjwa, natenga na mapepo, natenga na wachawi na waganga wa kienyeji kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ukoo wa Laiza leo nakutenga, nakutenga na mauti, nakutenga na kifo, nakutenga na kifo kwa jina la Yesu.
Ukoo wa Laiza leo nakutenga,
Ukoo wa Laiza leo nakuunganisha na ukoo wa Yesu, ukoo wa Ibrahim, ukoo wa Isaka, ukoo wa Israeli kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa, hakuna mlozi wala mchawi katika Israeli, na hakuna magonjwa yaliyotumwa kutoka Misri watakaotufuata kwa nyuma, kwa jina la Yesu. Nanena na magonjwa, nanena na mateso, nanena na laana, nanena na mizimu kwa jina la Yesu. Mizimu ya ukoo wangu, mizimu ya ukoo wa baba yangu, baba mzaa baba yangu, ukoo wa mama yangu, mama mzaa mama yangu, katika jina la Yesu. Leo ninawapiga, leo ninawapiga wanaotoka kijijini kunifuatia mjini kwa jina la Yesu. Napita kuanzia utosi mpaka uwayo wa mguu kwa jina la Yesu. Nateketeza magonjwa, nateketeza maumivu, nateketeza mateso kwa jina la Yesu. Naondoa kifo kwa jina la Yesu. Naondoa mauti kwa jina la Yesu. Mauti inayokuja kupitia damu, kupitia nyama, kupitia roho, kwa jina la Yesu. Lazima uteketee, lazima uteketee kwa jina la Yesu. Leo ninakung'oa, nasema ng'oka, nasema ondoka kwa jina la Yesu. Nasema funguka kwa jina la Yesu. Nasema funguka kwa jina la Yesu. Acha maisha haya, acha roho yake, acha mwili wake, acha maisha yake kwa jina la Yesu. Na kuamuru shetani, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Achia maisha haya. Toka ndani, toka ndani, toka ndani, toka ndani. Mapepo ya aina yoyote, magonjwa ya aina yoyote, mizimu ya aina yoyote, kuzimu ya aina yoyote, laana ya aina yoyote, kwa jina la Yesu Kristo. Kama umetumwa na mchawi, ganga wa kienyeji, mwanamke mchawi amekuendea wakati umelala, wakati ukiwa tumboni, wakati umezaliwa, kwa jina la Yesu leo natuma mwele wa moto na mwanza yeye na majini yake na mapepo yake na kuzimu yake na laana yake, aina zote za magonjwa zinazotunga kupitia damu, kupitia maji, kupitia chakula, kupitia hali ya hewa, kupitia DNA, kupitia ndani, kwa jina la Yesu. Anaotuma usiku kuwalisha watu chakula na kubadilisha maisha ya mtu na kuwa magonjwa, kwa jina la Yesu. Magonjwa ya kansa, magonjwa ya figo, toka kwa jina la Yesu. Nasema funguka, nasema funguka, nasema achia, achia maisha haya, achia roho yake, achia mwili wake kwa jina la Yesu. Achia maisha haya kwa jina la Yesu. Toka kwenye damu, toka kwenye nyama kwa jina la Yesu. Toka kwenye nafsi kwa jina la Yesu. Acha maisha haya, acha roho yake, acha mwili wake, acha maisha yake. Natuma mwele wa moto, natuma mwele wa moto ndani ya mwili huu, natuma mwele wa moto kuunguza mapepo, kuunguza majini, kuunguza kuzimu, kuunguza laana, kuunguza mizimu kwa jina la Yesu, kuunguza mizimu, mizimu ya ukoo wao kwa jina la Yesu. Babu mza babu yake, bibi mza bibi yake, kwa jina la Yesu. Waharibifu, wachawi waharibifu, waganga waharibifu, wanaotuma mapepo, roho za kichawi, roho za kichawi, toka ndani, toka ndani, toka ndani, toka ndani, toka ndani, toka ndani kwa jina la Yesu. Yesu akukemee, Yesu akuondoe, Yesu akuteketeze, Yesu akuangamize kwa jina la Yesu. Kutana na damu Yesu, kutana na damu Yesu, kutana na damu Yesu. Na neno uzima, na neno afya, na imeandikwa kitabu cha Marko mlango 16 imeandikwa ya kwamba taweka mkono juu ya wagonjwa na wanapata afya. Ninanena afya juu ya mwili huu, natamka afya juu ya maisha haya, natamka afya juu ya roho yake, natamka afya kwa jina la Yesu, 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 natamka afya.
Nina ushuhuda mkubwa sana, lakini kwa sababu ya muda naomba nipite shortcut kidogo. Toka mtoto ameanza kuumwa tumepita hospitali nyingi sana na tumetumia gharama nyingi sana kwenye matibabu, lakini nashukuru Mungu toka tumefika kwenye madhabahu hii, ni muda mfupi sana, lakini
Hamjawahi kwenda kwa waganga lakini wa kienyeji. Maana naona uso wako unang'aa, ni kama unaelekea upande wa wema. Hujarudi huku upande wa giza.
amina, hatujawahi kwenda kwa waganga, na mimi pia toka nimezaliwa tumekulia kwenye familia ya wokovu.
Amen. Hiyo ni baraka kabisa. Amen. Hiyo ni baraka kwa kweli.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana.
Hiyo ni baraka. Amina.
Ndio. Kwa hiyo toka tumefika madhabahu hii tumemwona Mungu, maana ilikuwa tunakaa nyumbani wiki moja, wiki inayofuata tunaenda hospitali kwa ajili ya dialysis ya mtoto na ni gharama nyingi. Tumekaa sana, ni wiki mbili, lakini tunashukuru Mungu toka tumefika hapa mtoto huwa anahudhuria tu kliniki kawaida, hajalazwa.
Pe Yesu makofi na vigelegele. Na ile analysis moja ilikuwa ni ya shilingi ngapi?
Na pia
Ile ya kwanza kabisa wakati mnaanza hiyo operation.
dialysis ya kwanza ilikuwa ni kama 2,300,000.
Jamani.
Na dialysis ya mwisho ambayo imefanyika ilikuwa ni ya 2,800,000.
Hebu fikiri hivyo jamani, kwa kipato cha mtu kama huyu, sio mkurugenzi, sio mkuu wa kampuni, sio waziri, alafu uambiwe kila ukimpeleka mgonjwa milioni na kitu. Hebu mgeukie jirani yako mwambie she. Mwambie shetani ni mbaya kabisa. Shetani lazima apigwe katika jina la Yesu. Apigwe katika jina la nani? Lazima apigwe, achie watoto wa Mungu.
Kwa kweli tunashukuru Mungu sana. Hapa katikati shetani alijaribu kuleta majaribu. Wiki iliyopita mtoto alikuwa anatapika damu. Asubuhi tukiamka tunakuta kwenye shuka mtoto ametapika damu, ukimfungua mdomoni unakuta mabonge ya damu.
Ulinipigia.
Ndio. Nilimpigia baba akafanya maombi, Na pia nilimpigia daktari wake akasema ni sumu imezidi mwilini.
Ndio inapanda.
Ndio inasababisha mtoto anatapika. Lakini baada ya maombi hajatapika tena na nashukuru Mungu maendeleo yake ni mazuri.
Mpe Yesu makofi atendaye maajabu. Na sasa anaendeleaje mtu wa Mungu?
Kwa sasa hivi anaendelea vizuri.
Amen.
Ndio, ni uvimbe tu umebaki, lakini kwenye swala la kula anakula vizuri na kuchangamka anachangamka.
Amina. Amina. Na baada ya kliniki wakasemaje madaktari?
Imebaki uvimbe.
Kliniki ya mwisho sasa mlivyoenda.
Kliniki ya mwisho tulipoenda, walimtoa damu pamoja na vipimo, lakini wakasema kwamba baadhi ya kinga na nini iko normal, lakini ni damu tu ndio imepungua kidogo. Wamemwandikia vidonge ambavyo anatumia kwa ajili ya damu.
Ndio. Poleni kwa kweli. Jamani, ni changamoto. Lakini wangapi wanaamini bado muujiza upo wa kumfungua kabisa? Hebu sema damu panda kwa jina la Yesu. Sema kwa sauti, damu ongezeka kwa jina la Yesu. Sema damu rudi nomo kwa jina la Yesu. Anaitwa Suleiman, eh? Hebu sema Suleiman, urudi kwenye damu yako, urudi kwenye hali yako, uwe nomo kwa jina la Yesu, ukue na uwe hai katika jina la Yesu. Amen. Hebu mpe mama na yeye aseme neno moja. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu kusema kweli, tangu tumeanza kuuguza mpaka sasa hivi Mungu ni anatenda, kila siku naona mkono wa Mungu.
Amina, amina. Amina, amina. Kila siku anaona mkono wa Mungu. Na wewe kila siku uone mkono wa Mungu katika jina la Yesu. Kwa kila tatizo ulilo nalo uone mkono wa nani? Mkono wa Yesu kutokee katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi na vigelegele ya shangwe kwa ajili ya hii familia. Tutaendelea kuwaombea, tutaendelea kuwashika mkono, wala msiogope. Kwa Yesu ndio kuna kila kitu. Wangapi wanasema kwa Yesu yote yanawezekana? Na Mungu awabariki. Asante sana, nendeni mkakae. Nani mwingine mwenye ushuhuda kabla hatujaingia katika kipindi kingine? Tumtukuze Mungu pamoja. Karibu mtumishi wa Mungu. Pe mtu mic amtukuze Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa uzima na afya, lakini kubwa kabisa namshukuru Mungu kwa sababu ilikuwa ni hitaji langu na tulikuwa tunaliombea kuhusu kampuni yangu ya ulinzi imeanza kazi. Sasa namshukuru Mungu.
Pe Yesu makofi. Na wewe kwako ianze kazi kuanzia sasa. Wangapi wanasema na ya kwangu ianze kazi? Mwambie jirani yako ya kwako ianze kazi, ianze kazi, ianze kazi. Haleluya. Ehe, nani mwingine jamani anamtukuza Mungu? Unajua Mungu anapenda sana shuhuda. Ndio maana tunatanguliza mbele ya neno la Mungu. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya kuja kusali hapa. Pia nilipata changamoto katika kazi zetu, tulibomolewa sehemu ambayo tunafanya kazi mimi pamoja na Amani. Baada hapo tukafikiria tutafanya kazi gani, tukawa tunaenda kwa mama, mama anatufariji. Siku ya Jumanne tukaja hapa kwenye maombi. Baada ya kuja kwenye maombi, kuna ombi moja lilipigwa na mtumishi. Tukarudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani kufika, mimi nikachukua hatua, nikaenda kutafuta sehemu ya biashara nyingine. Baada hapo nikapata, baada ya kupata nikamshirikisha mama. Mama tukafika mahali pale, na ninashukuru Mungu nimeshaanza biashara na biashara yangu inaenda vizuri.
Mtukuze Mungu kwa makofi pamoja nayo. Na biashara yako ianze na iendelee vizuri katika jina la Yesu. Wangapi wako tayari nao kufight kwa ajili ya biashara zao, kwa ajili ya kazi zao? Leo ukimaliza tu chakula hivi utafight kwa ajili ya biashara yako. Kama hata bado haujaanza, andika kwenye ubongo wako. Sio karatasi leo, andika kwenye kibao cha moyo wako. Haleluya. Kwamba nataka kuanza hii biashara. Tutakaposimama baada ya meza ya Bwana, itamke hiyo biashara. Utaona anga linafunguka, unaanza katika jina la Yesu. Wangapi wanaamini hivyo? Sema anga langu lifunguke kwa jina la Yesu. Sema tena anga langu lifunguke kwa jina la Yesu. Na kama mama alivyosema, jamani, sisi kama Yerusalemu tumeshachukua mawe ya Roho Mtakatifu tunatupa kwenye mizinga ya nyuki ya adui yetu.
Sasa wale nyuki lazima wainuke watafute kung'ata watu. Lakini nataka niwatie moyo kwamba hakunaga mtume aliyeng'atwa hata akarudi nyuma, hata waliofia msalabani. Kwa sababu si kuna watatu waliofia juu ya mti. Kuna Yesu, kuna Petro na nani mwingine? Amsomi Biblia wana Yerusalemu. Waliotundikwa. Hata hao waliotundikwa, nyoka na nyuki walikuwa wakali mpaka wakatundika watumishi wa Mungu. Na Biblia ikasema kabisa kwamba amepigwa na mkuki madhabahuni. Manake amechukuliwa akawekwa mahali pale juu ya mbao. Zakaria akapigiwa pale pale madhabahuni. Kwa hiyo hao watatu wanatangaza ya kwamba hakuna kukata tamaa hata mbele ya msalaba. Nisaidie kusema amen. Wangapi wanasema hakuna kukata tamaa hata mbele ya msalaba? Na Mungu amenijalia kuwa na mashujaa. Yerusalemu hapa isee ni mashujaa, sio mchezo. Mgeukie jirani yako muangalie huo uso. Nakwambia unaangalia uso wa shujaa. Hebu mpe high five, mwambie hongera shujaa. Haleluya. Hakuna kurudi nyuma, ni mbele kwa mbele mpaka ifanikiwe. Haleluya. Nyie ni wana wa mashujaa, mmezaliwa na mashujaa na mnatimiza ushujaa wenu mbele za Mungu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo msiogope. Mama wa mzee wa kanisa leo naye ameng'atwa, amelala. Unajua mkwewe Petro kuna siku naye ameng'atwa akalala mbele ya Yesu kabisa. Kwa hiyo si ajabu mchungaji, nabii, mtume akalala. Ndio jirani yako, si ajabu. Kuna wakati mzee wetu wa Injili ambao mimi yani kati ya mbegu niliyochukua duniani ya kunishawishi kumtumikia Mungu ni yule mzee. Sasa ametangulia mbele za haki, anaitwa Moses Kolola. Wangapi wamewahi kumuona? Wangapi wamemsikia? Sasa mimi kabla hata sijaokoka nikamuota. Baada ya kuokoka nikaenda porini, sijui kama kuna wahubiri wanaotoa mapepo, sijui kabisa. Kwa sababu sisi tulikuwa tukiingia kanisani, Bwana awe nanyi, si ndio? Na mapepo yetu Bwana anakuwa nasi, na mashetani yetu, hakuna hata pepo kupagawa, hakuna kupona, wanaenda. Na nikashukuru Mungu pia kwenye huo mwanga mdogo. Baadaye nikawasha moto kwenye hiyo madhabahu, wakanifukuza, wakaniita nabii wa uongo. Maana nilimuona mchungaji na awara yake. Nikamwendea, nikamwambia wewe ni baba yangu kiroho, lakini fulani ni awara yako, mbele ya mke wake. Jasho likamtoka mpaka inaanguka kwenye kidevu, tidi tidi, kwa sababu alikuwa na mzozo na mke wake juu ya jambo hilo. Kwa sababu mimi nikapasua jipu pa. Kufika kanisani nikafukuzwa, nabii wa uongo. Huo ni uongo sasa. Naye akaapa, akasema anaavua kanzu, nenda na Dosoito, mchungaji wa usharika, ndiye alikuwa mchungaji wangu, usharika wa Terat. Amesimikwa, tuseme ni askofu wa huo usharika. Lakini kavua kanzu, kaacha madhabahu, katoroka kwenda Ronjo. Akasema mpaka Mungu aongee na mimi. Mbona maneno haya ni makali kama nini? Kaacha kazi ya uchungaji. Ujumbe ulikuwa wembe. Sasa kumwambia jirani yako ujumbe wembe.
Ujumbe wembe.
Haleluya.
Amen.
Baada ya hapo sasa ndio nikatoka porini nikamwendea yule mzee akihubiri injili. Anaitwa Moses Kolola. Nikamkimbilia, wachungaji wananizuia, nataka kumdaka kwa sababu nilivyomuota ndivyo alivyo. Na nikatamani sana ile mbegu. Nilipoachiliwa ndani yangu, sikuogopa mkuki, sikuogopa simba, sikuogopa chochote porini. Nilikuwa napanda mlimani, naenda nafunga mpaka nisikie kifo kinakuja ndio nishuke. Siogopi chatu, siogopi wanyama. Na unajua Longido ni karibu na Ngorongoro. Kwa hiyo chatu anatoka hapa mpaka barabarani, urefu wake. Siku moja anakaa chini ya mti, akapita dakika karibu 3 kwenye mti. Ni majani tu unasikia karibu dakika kadhaa. Yaani naona hivi anatiririka mpaka macho yanazoea mgongo wa chatu. Warefu kama nini. Lakini Bwana akanilinda katika hayo maombi. Hiyo mbegu iwe ndani yako katika jina la Yesu.
Amen.
Mfetuke mashujaa wasiorudi nyuma.
Ndio.
Watu wenye kiu ya Injili, washuhudiaji, waombaji, wenye kumtumikia Mungu na kumcha Mungu. Nisaidie kusema amen. Kwa hiyo msiogope, nataka kuwatia moyo kwa hilo kwamba msiogope nyuki wanapokuja, kwa sababu nyuki pia wanabeba asali. Haleluya. Unapokutana na majaribu ni Asali itabaki kwako. Maana baada ya mimi kujaribiwa kiasi kile, ndio baraka nikaanza kuona. Nilikuwa mchungaji wa kwanza Arusha nzima kuingiza wazungu wa kufadhili. Ukisikia Compassion, ukisikia sijui nini, ukisikia World Vision, ukisikia sijui nini, yani kwa mamia. Na baraka pia zikaja kwangu. Nisaidie kusema amen. Na pia nikamshukuru Mungu kwa sababu ya yale makanisa yote ambayo Mungu alikuwa anapanda na wale watumishi ambao Mungu anawainua katikati ya wale washirika. Wewe nikikuangalia ni mtumishi wa Mungu. Tunasubiri tu kanisa tufungue. Kama kule Morogoro tumeanza kutikisa. Saidia kumwambia jirani yako Morogoro inatikiswa.
Morogoro inatikiswa.
Mwambie ni wewe ndio utaenda kuwa mchungaji. Haleluya.
Amen.
Je, anakataa? Msikilize jirani yako, muulize unakataa? Aise, ukikataa unachapwa. Roho Mtakatifu analeta kafimbo kwa watoto wakorofi. Si Suleiman amesema fimbo kwa mgongo wa mkorofi. Ndivyo Mungu anavyowafanya watoto wake. Lakini sio wewe, bado wewe unaendelea kula ndani ya Yerusalemu kwanza. Misuli kituna, unatoka tu nje pale unasimamia tawi. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Basi kuna mtu ameingia kabla sijaendelea, ni mgeni, apewe mic jamani, atusalimie. Because somebody says stranger is danger. Karibu mgeni wetu tusalimie, maana bila kukujua tunasikia ni hatari. Lakini tukikujua unakuwa rafiki. Karibu sana.
Amen. Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa majina naitwa Daudi Atumaliza. Nimeokoka na mpenda Yesu. Nimetokea Kim Klakino International Ministry Arusha.
Amina. Arusha.
Nafanya kazi Sinza. Nimefurahishwa kuwatembelea kanisa leo ni. Kwa hiyo asante sana.
Pe Yesu makofi kwa ajili ya Laiza. Ala, tunaongezeka tu duniani. Haleluya. Ndio jirani yako ubarikiwe na Laiza. Basi karibu mtumishi wa Mungu, hapa ni Yerusalemu. Ndivyo tunavyomwabudu Mungu. Haleluya. Jambo lingine ambalo nilitaka kuweka sawa kidogo ni juu ya magugu. Mwambie jirani yako magugu. Unajua Yesu kutoa ule mfano alikuwa anamaanisha ni magugu yanaota yanafanana na ngano kabisa. Na yale magugu usipokuwa makini unaweza ukayapalilia ukifikiri ngano. Huwezi kabisa kujua. Utakuja kujua tu wakati itakapozaa tunda. Kwa kwenye Mathayo ukisoma akasema kwamba walipolala yakaota pamoja na ngano, na watumishi walipoenda wakakuta yale magugu yameshachanua. Manake ameshaweka yale matawi yanayoonyesha huyu ni mbweha na huyu ni kondoo. Kwa hiyo baada ya kuonekana ndio akasema, wewe si umeotesha ngano, lakini mbona humu sasa kuna magugu? Tayari wameshaoteshwa, tayari wameshaota. Ni hatari kama hujui kuwatenga. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa sasa hivi tukigeukana, hebu kila mtu amwangalie jirani yake. Hivi unamuona hapo gugu? Inua mkono niambie jirani yangu huyu ni gugu. Aya, nikianza kumtenga sasa hivi huyu mtumishi, yeye ni gugu, lakini mimi sioni. Nikianza kumtenga hapa jamani, nikamng'oa tu, kwa sababu simfahamu, sijui, sioni. Lakini atakapogeuka anakuja mwenye shamba yeye peke yake. Anaona kabisa huyu ni kondoo na huyu ni mbweha. Na akiendelea kukaa pamoja, huyu mbweha atakula kondoo. Huyo sasa mwenye shamba atawang'oa yeye peke yake. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini ninyi waacheni. Haleluya. Kwa ndio maana tunawaacha kanisani. Hatuwezi kujua kabisa. Lakini mwenye shamba anajua na anajua namna ya kuwatenga. Anasema ndipo atakapowatenga yeye magugu pamoja na ngano. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini sasa ukirudi katika ulimwengu wa kanisa, wa mwili wa Kristo, ukimuona mbweha ndani ya zizi la kondoo utamfanyaje kama mchungaji? Utamwacha tu aendelee kula kondoo? Kanisa ni jibuni. Utamwacha mbweha ndani ya zizi la kondoo wako? Si atatafuna kondoo? Ndio maana Yesu akasema na Paulo pia akasema watengeni hao. Msikubali hata kula nao chakula. Maana unapokula nao atakuwekea sumu.
Ukishiriki nao chakula cha kiroho na mbweha, utakula matapishi. Atakutapikia, atakuunguza, atakuchoma. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo humu ndani akitokea mtu akabadilika kabisa akawa kama mbweha, akaanza kula kondoo, lazima tumtenge, tuweke kwenye zizi la mbweha na kondoo wakae kwenye zizi la kondoo. Biblia inasema mchungaji akachunga kondoo wake vyema. Hata Yesu mwenyewe alichunga kondoo wake vyema. Hata mbele ya mitume alitamka waziwazi kabisa kwamba nitakayeweka mkono pamoja ndani ya sahani ndio mbweha. Kwa hiyo wote wakajua kabisa. Na walipojua hivyo akatoka akawaacha, akaenda kujinyonga. Kwa hiyo Biblia ikasema, Yesu akasema wote ambao umenipa sikumpoteza hata mmoja isipokuwa mwana wa laana. Kwa hiyo ndani ya kanisa lazima shetani aje achukue mwana wa laana. Kwa hiyo wewe usishughulike sasa naye, usihangaike naye, mruhusu Bwana yeye mwenyewe ashughulike naye. Nisaidie kusema amen. Maana gugu likikaa hivi bila kuchanua na kuonyesha lile tunda, hatuwezi kumjua na hatuwezi kung'oa, maana tutang'oa na ngano. Ndivyo Bwana alivyotuacha hivyo. Lakini akija Bwana, akishuka Yesu, unaona mbweha kabisa anabadili sura. Anaondoa yale masikio ya kondoo. Masikio ya kondoo si unaonaga yamelala hivi, na ya mbweha? Hebu muangalie jirani yako, mwambie masikio yanaanza kunyanyuka hivi. Na huku kondoo hana hizi nywele za hapa, lakini mbweha anayo. Ukishaona tu masikio yanafanya hivi pamoja na huku, unajua huyu ni mbweha, atatafuna kondoo. Wacha tumweke kwenye zizi la mbweha, alafu kondoo waendelee kukaa kwenye zizi lao, na Yesu atukuzwe. Haleluya. Tutagusia Pasaka kidogo, alafu tushiriki meza ya Bwana. Pasaka, funika macho kidogo, tumshukuru Mungu, maana ni tukio muhimu sana kwa leo. Baba, asante kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa wazo lako la Pasaka. Kanisa lako limetulia kimya ili kukusikiliza kwa neno lako. Neema yako iwe juu yetu sasa, iwe juu yangu naponena maneno haya matakatifu, iwe mbegu ya asili ndani ya watoto wako itakayowaimarisha na kuwatia nguvu wakashinda ulimwengu. Iwe akili na ufahamu ndani ya fahamu zao, wakamjua Mungu, wakamjua na Yesu na Roho Mtakatifu uliyemtuma kwa ajili ya kazi duniani, ili wapate kujenga mwili wa Kristo na kazi ya injili itendeke. Naweka mikononi mwako, nami najikabidhi mikononi mwako kwa Kristo Yesu Masihi nimeomba. Nisaidie kusema amen. Amen. Karibuni kwenye meza ya Bwana. Tuanze kwa neno la Mungu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Kutoka 12:21. Wakati anafungua mtumishi wa Mungu, let me lay a foundation. Nipe niweke kidogo msingi juu ya Pasaka. Kama ulivyosikia, Pasaka ni wazo la Mungu kutokea mwanzo juu ya wana wa Israeli na kilio chao kule Misri. Mungu akaona haiwezekani ukombozi wa namna yeyote bila kumwaga damu. Na si rahisi kumchinja nabii Musa au kumchinja yeyote kati ya makuhani walioenda pamoja na Musa kule au wazee walioko kule wa Israeli. Lakini Mungu akaleta hilo wazo la mwana kondoo wa kuchinjwa. Huyo mwana kondoo kwa ile damu itatumika kwa ajili ya ukombozi. Kwa hiyo Musa akapewa agizo ya kwamba wakichinja huyo mwana kondoo kwenye hiyo sherehe ya Pasaka, wapake kwenye miimo ya milango yao. Na malaika yule aliyetumwa na Mungu kuja kulipiza kisasi. Maana wazo la Mungu la kwanza ni ukombozi wa wana wa Israeli. Manake watoke Misri. Nisaidie kusema amen. Manake wafanyeje? Watoke Misri. Wazo la pili ni kulipiza kisasi. Kwa hiyo Pasaka maana yake ni ukombozi. Lakini hili neno Pasaka, kwa kitendo alichofanya malaika wakati anapita katika kila nyumba, maana yake anapita juu ya kila nyumba, akiona tu damu anapita juu. Kwa hiyo ikaitwa Passover, ndio maana yake. Lakini sherehe yenyewe ni ya ukombozi. Hiyo ni sherehe. Wazo la Mungu la kwanza ni ukombozi, la pili ni kulipiza kisasi. Kulipiza kisasi kwa sababu Israel ni mzaliwa wa Mungu wa kwanza. Manake Yakobo wakati anazaliwa alikuwa mtoto wa pili, lakini kaka yake Esau akamuuzia uzao wa kwanza. Kwa hiyo wakati anaenda utumwani kule Misri, anaenda kama mzaliwa wa kwanza wa Mungu. Nani anataka mtoto wake wa kwanza achezewe chezewe? Hebu inua mkono nimuone.
Nani anasema lazima nilipize kisasi kwa anayemchezea mtoto wangu wa kwanza? Naona AJ anashangilia kwanza. Kale Calvin ukikuta panya yeyote anayemngatangata, si lazima utafute sumu ya kulipiza kisasi. Na ukimwona baba ambaye asikii uchungu juu ya mtoto wake wa kwanza kuchezewa, huyo baba ana kasoro, huyo mama ana kasoro. Lakini Mungu, wazo la pili, kwa nini wamtese mzaliwa wangu wa kwanza? Kwa nini wafanye hivi watoto wangu? Mbona kilio nasikia wanangu? Mbona wanataabika, mara wanateseka? Nashuka ili kuwakomboa, nashuka ili kulipiza kisasi. Kwa hiyo yule malaika alipotumwa kwenye ile sherehe ya Passover, alikuwa anawatafuta wazaliwa wa kwanza wa Misri mpaka Farao mfalme. Si alikuwa anawaamuru majeshi wawatese wana wa Israeli? Si wale majeshi wamekubali nao kuwatesa, lazima wapate kichapo. Ambie jirani yako, lazima wapigwe maadui zangu.
Lazima wapigwe maadui zangu.
Wanaokutesa lazima wapigwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa hiyo malaika yule alikuwa anapaa juu ya kila nyumba yenye damu, lakini nyumba yeyote ambayo haina damu lazima ilipizwe kisasi. Wazo la pili la Mungu, lazima mzaliwa wa kwanza achinjwe. Kwa hiyo maombolezo nchi nzima, kila nyumba wanaomboleza, wamechinjwa watoto wao wazaliwa wa kwanza. Wakati wanaomboleza ndio ukombozi wa wana wa Israeli, sherehe ya Pasaka ya ukombozi, wanakombolewa, wanatoka pale, wanaingia kwenye nchi yao ya ahadi. Pe Yesu makofi na vigelegele ya shangwe. Nisomee mtumishi wa Mungu hilo andiko sasa.
Kitabu cha Kutoka mlango wa 12 mstari wa 21.
Ndio.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Ndipo Musa akawaita wazee wa Israeli.
Sema Musa mtumishi wa Mungu akawaita wana wa Israeli, wazee wa Israeli. Tamka, tamka, tamka pamoja nami.
Musa mtumishi wa Mungu akawaita wazee wa Israeli na kuwaambia, enendeni mkajitwalie wanakondoo
Ehe. Na kuwaambia kila mmoja wenu akajitwalie mwanakondoo
kama jamaa zenu zilivyo,
sawa sawa na idadi ya hiyo familia,
mkamchinje Pasaka.
mkamchinje kwa sababu ya Pasaka.
Nanyi twaeni tawi la hisopo,
Na kila mmoja wenu atoe tawi la hisopo,
mkalichovye katika ile damu iliyo bakulini,
mkachovye kwenye damu kwenye bakuli,
na kukipiga kizingiti cha juu
na kila kizingiti cha juu mkakipige,
na miimo miwili ya mlango,
na ile miimo miwili ya milango,
kwa hiyo damu iliyo katika bakuli.
kwa hiyo damu ambayo mmeweka baada ya kumchinja mwanakondoo.
Tena mtu yeyote miongoni mwenu
Na kila mtu katikati yenu
asitoke mlangoni mwa nyumba yake
usije ukatoka kwenye hiyo nyumba mpaka asubuhi,
hata asubuhi, kwa kuwa Bwana atapita ili awapige hao
kwa kuwa Bwana atapita ili alipize kisasi kwa hao hawa wa Misri wanaowatesa.
wa Misri. Na hapo atakapoiona hiyo damu katika kizingiti cha juu
Na akiona tu hiyo damu kwenye kizingiti cha mlango wako
na katika ile miimo miwili,
na katika hiyo miimo miwili ya milango yako,
Bwana atapita juu ya mlango,
ata pass over, atapita juu ya mlango wako,
wala hata mwacha mwenye kuharibu aingie nyumbani mwenu.
wala hakuna mauti yoyote itakayoingilia. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Hapo inaishia, mtumishi wa Mungu, ishia tu hapo. Nataka nikuambie neno la siri aliloweka Mungu katika maneno haya, ya kwamba Yesu baada ya kutolewa mfano wa ule mwanakondoo, maana saa hii hatuchinji, Yesu amekwisha chinjwa. Biblia inasema amechinjwa ili kwa ajili ya ukombozi wa ulimwengu. Na sisi wanadamu wa sasa tuna miimo ya milango yetu, sio milango ya sasa hivi ya mwili, milango katika ulimwengu wa roho. Na hata kama milango hii inaonekana katika ulimwengu wa mwili, lakini hiyo miimo ya milango, mwanadamu ana milango ya fahamu ngapi? Nani anajua? Mingapi? Milango mingapi jamani? Semeni kwa sauti.
Mitano.
Ana milango mingapi?
Mitano.
Sasa damu ya Yesu kwa leo hatuendi kupaka sisi kwenye miimo ya milango yetu ya manyumbani, lakini hapa unapaka hii milango. Mlango wa kwanza, tamka tamka nisikie. Macho ni mlango wa kwanza, si ndio? Ambao unatazama mwanamke unatamani, unatazama mali ya mtu unatamani. Inafaa upake damu ya Yesu kwenye hiyo milango katika jina la Yesu.
Amen.
Piga kelele, sema amen.
Amen.
Mlango wa pili, pua. Paka mapua yako ili unapovuta sigara kwenye basi isikuadhiri wewe wala isikuletee tamaa ya kuendea sigara. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Mlango wa tatu, mdomo. Hey, kamdomo. Ili isije ikakutelezesha. Biblia inasema ulimi ni kiungo kidogo, lakini madhara yake ni makubwa. Mwambie jirani yako, paka damu ya Yesu kwenye ulimi wako.
Paka damu ya Yesu kwenye ulimi wako.
Mwambie paka damu ya Yesu kwenye ulimi wako, ili uweze kunena kwa lugha, usinene ombea.
Paka damu ya Yesu kwenye ulimi wako. Amen.
Haleluya. Mlango wa 4, masikio, ili ukisikia matusi ya kijiweni isikuvutie ukasikia raha ukaanza kuwaendea wale wanaokaa kijiweni kwa ajili ya maneno yao ya kijiweni. Kwa jirani yako, masikio yako yapakwe damu katika jina la Yesu, ili uweze kusikia injili na ikuvutie na uingie mbinguni katika jina la Yesu. Kwa jirani yako, ili usikie injili ikuvutie. Mwambie kwa sauti, usikie injili ikuvutie. Haleluya. Mlango wa mwisho. Yeah.
Ngozi.
Yeah. Ili yeyote akikugusa ukasisimuka, ukakubaliana na yeye, ukatenda dhambi. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Ndio jirani yako, mwili wako paka damu ya Yesu, ili uwe unaguswa na Roho Mtakatifu, umtolee Mungu matoleo, ukamtumikie Mungu, uende kwenye maombi na upate kubarikiwa na ukawe shujaa.
Mwili wako paka damu ya Yesu. Mtumikie Mungu na upate kubarikiwa. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na hapa mwisho akasema ili alipize kisasi kwa hao wa Misri. Leo Bwana akalipize kisasi maadui zako katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema kama kuna mchawi yeyote ambaye amepanga ufe, Bwana akalipize kisasi leo juu yake kwa jina la Yesu.
Amen.
Yule anayekuja kwenye biashara yako kwa hila, Bwana akamjie kwa upanga, kwa makali ya upanga katika jina la Yesu. Yule asiyewatakia watoto wako waishi, Mungu akalipize kisasi leo katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Yule anayeandama ukoo wako, umekuwa kwenye ukoo maskini, ukoo maskini mpaka wewe ukakutwa maskini, lakini leo Bwana akalipize kisasi juu ya maadui hao kwa jina la Yesu.
Amen.
Waliokula biashara yako, hebu paza sauti, sema Bwana alipize kisasi.
Bwana alipize kisasi.
Waliokula kazi yako, sijasikia wanaomuiba mke wako, sijasikia walioharibu biashara yako, wanaoharibu mwili wako, wanaotafuta maisha yako, wanaotafuta watoto wako, wanaotafuta familia yako, wanaotafuta maisha yako, wanaotafuta biashara yako, machuma ulete, wanaoiba hela yako, wanaoharibu kampuni yako, wanaoharibu biashara yako, piga kelele, sema Bwana alipize kisasi.
Bwana alipize kisasi. Bwana alipize kisasi. Bwana alipize kisasi. Alipize kisasi. Bwana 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 alipize kisasi.
Hao wachawi, waganga wa kienyeji, walozi, wasihiri, watazama nyota, wabashiri, waanga, wapunga pepo, wapiga ramli.
Bwana alipize kisasi. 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 Bwana alipize kisasi.
Sasa sauti sema wa Bwana alipize kisasi.
Bwana alipize kisasi.
Sema wapigwe.
Wapigwe.
Wanaokuja usiku, wanaokuja mchana, wanaoleta ajali, wanaoleta magonjwa, wanaoleta mateso, wa Misri, Goliati, madeni, ufukara, umaskini.
Wapigwe. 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 Wapigwe.
Piga kelele, sema wapigwe.
Wapigwe.
Inuka waendee watu wawili, waambie maadui zako wapigwe, maadui zako wapigwe, maadui zako wapigwe, maadui zako wapigwe, maadui zako wapigwe kwa makali ya upanga, maadui zako wapigwe kwa makali ya upanga, mashetani wapigwe, madeni yapigwe, kuzimu ipigwe, laana ipigwe, mashetani wapigwe, wachawi wapigwe, kuzimu ipigwe, laana ipigwe, mizimu ipigwe kwa jina la Yesu. Nasema wapigwe kwa jina la Yesu. Magonjwa yapigwe, mateso yapigwe, laana ipigwe, mizimu ipigwe katika jina la Yesu.
Yes.
Piga kelele, sema amen. Yesu makofi na vigelegele ya shangwe.
Amen.
Fungua Kutoka 12:27. Hiyo hiyo 12 nenda 27. Soma hilo andiko. Soma chap chap. Hiyo hiyo 12 nenda 27. Wangapi wanabarikiwa na injili ya Pasaka?
12. Amen.
Haleluya.
Amen.
Najisikia kama natembea juu ya vichwa vya maadui zangu, naendea mafanikio yangu katika jina la Yesu.
Ndio, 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 ndio.
Na wewe tembea juu ya vichwa vya wanaokutesa, ukipeperusha bendera ya ushindi wako.
Amen. Amen.
Haleluya. Piga kelele, sema amen. Yesu makofi na vigelegele.
Shangwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nasikia raha. Injili jamani ni tamu. Mpaka nataka nikimbie kimbie niruke ruke, japo uzee unakuja lakini bado chuma.
Amen.
Jirani yako, injili ni tamu.
Injili ni tamu.
Haleluya.
Amen.
Haya, soma 27.
Kutoka 12 mstari 27.
Ndio.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Ndipo mtawaambia, ni dhabihu ya Pasaka ya Bwana,
Ndipo mtawaambia hii tunayofanya, hii sherehe tunayofanya, hii damu, hii uchinjaji, hii sherehe ya Pasaka, hiki chakula tulichoweka hapa, hiki ambacho tumekiandaa hapa,
kwa kuwa alipita juu ya nyumba za wana wa Israeli huko Misri,
kwa sababu alipita zamani juu ya nyumba za ndugu zetu wasiangamie.
hapo alipowapiga wa Misri,
Hapa ambapo alikuwa analipiza kisasi kwa Wamisri,
akaziokoa nyumba zetu.
akawaokoa nyumba za wale watu wa Mungu.
Hao watu wakainama kichwa na kusujudia.
Yani wakapigwa mpaka watu wote walioona hicho kipigo wakainamisha vichwa chini, wakaanza kusujudia. Bwana atawapiga maadui zako mpaka wanaowaona, yani walio pembeni tu, wale mashabiki wainamishe vichwa waseme, Mungu huyu ni hatari, Mungu huyu ni hatari, Mungu wa mtu huyu ni hatari.
Ndio. Amen. Ndio. Ndio.
Mwambie jirani yako, Mungu wako ni hatari.
Mungu wako ni hatari.
Atawapiga maadui zako mpaka wanaowaangalia wanainama chini wakisikitika, na atakayesikia masikio yake yanawashwa.
Amen. Ndio.
Hawa wanaokusumbua watapigwa katika jina la Yesu.
Amen.
Nyosha mkono wako, sema watapigwa na mashabiki wao, watainamisha vichwa chini kwa kipigo kilichowapata.
Watapigwa. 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 Watapigwa.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Unajua Mungu uliye naye, nikuambie siri yake, ana majeshi yasiyoonekana yanapotokea kukuzunguka, wote watakao kuwa juu yako, wote watapigwa, watakuwa chini yako katika jina la Yesu.
Ndio. Amen. Ndio. Amen. Ndio.
Nao watafanyika ngazi ya wewe kukanyaga na kuingia kwenye mafanikio yako.
Amen. Ndio.
Nani anasikia ninachokisema? Nani amenielewa? Maadui watakuwa chini ya miguu yako.
Watakuwa chini ya miguu yangu.
Maadui watakuwa chini ya miguu yako.
Watakuwa chini ya miguu yangu.
Magonjwa yatakuwa chini ya miguu yako.
Watakuwa chini ya miguu yangu.
Katika jina la nani? Katika jina la nani? Katika jina la nani? Yesu. Sema hebu kaa mtumishi wa Mungu, sema Hesabu 33:3, na ndiyo itakayokuwa ya mwisho. Wangapi wanapenda niendelee?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Napenda injili na nakupenda wewe, maana tunaenda pamoja, hujaniacha madhabahuni mwenyewe.
Amen. Amen.
33:3.
Kitabu cha Hesabu mlango wa 33 mstari wa 3.
Yes.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Yes.
Wakasafiri kutoka Ramesesi
Wakatoka Ramesesi, mahali ambao walikuwa wameweka makambi yao wana wa Israeli wakiwa Misri.
mwezi wa kwanza,
Mwezi ule wa kwanza tu wakaanza kung'oa mahema.
siku ya 10,
Kama na wewe ulivyong'oa hema yako kwenye dini uliokuwepo, kwenye kanisa uliokuwepo, kwenye njia uliokuwepo, mpakani uliokuwepo, ukaanza kufunga mahema yako, ukasema naambatana na wana Yerusalemu, naambatana na wana Yerusalemu. Siku ya pili,
siku ya 15 ya mwezi wa kwanza,
ile siku ya 15 katika huo mwezi,
siku ya pili baada ya Pasaka,
siku ya pili tu baada ya kusherehekea ile sherehe ya Pasaka,
wana wa Israeli wakatoka kwa mkono wa nguvu,
wakatoka kwa mkono wa nini?
kwa mkono wa nguvu.
Hapo ulipong'ang'ania, ambapo adui amekushikilia, lazima utoke kwa mkono wa nguvu katika jina la Yesu.
Amen.
Hapo ambapo familia yako imeng'ang'aniwa, imeshikiliwa, kile ukitaka kwenda mbele unarudishwa nyuma, kimaendeleo unarudishwa nyuma, kwa uzao unarudishwa nyuma, kwa afya unarudishwa nyuma. Kwa mkono wa nguvu lazima utatoka katika jina la Yesu.
Amen.
Piga kelele, sema no more turning back. Piga kemumunya hiyo kimasai kidogo kizuri. Tejo roi maitoki kata ashuko siadi.
Maitoki akata ashuko siadi.
Hallelujah.
Amen.
Sema no more turning back.
No more turning back.
Sema hakuna kurudi nyuma.
Hakuna kurudi nyuma.
Mbele kwa mbele.
Mbele kwa mbele.
Nasonga mbele.
Nasonga mbele.
Kimaendeleo.
Mbele.
Sema nasonga mbele.
Nasonga mbele.
Kiuchumi.
Mbele.
Sema nasonga mbele kiafya.
Nasonga mbele.
Kipesa.
Nasonga mbele.
Kielimu.
Songa mbele. Kwa urembo. Songa mbele. Kwa afya. Songa mbele. Kwa utajiri. Songa mbele. Kwa usafiri. Songa mbele. Hata kama ni bodaboda. Songa mbele. Hata kama ni baiskeli yangu. Songa mbele. Hata kama ni kagari kangu. Songa mbele. Hata kama ni keskudo kangu. Songa mbele. Sema nasonga mbele. Songa mbele. Yesu anakaa hapa akusikie kweli ili akuvute usonge mbele. Sema nasonga mbele. Nasonga mbele. Kwa utajiri. Nasonga mbele. Kutoka utumwani. Nasonga mbele. Kutoka Misri. Kutoka kwenye mateso. Kutoka kwenye magonjwa. Kutoka kwenye magonjwa. Sema nasonga mbele. Kwa kuchukua pesa. Kwa utajiri. Afya njema. Sema nasonga mbele. Sema nasonga mbele. Kufanikiwa. Kwa kuoa. Kwa mafanikio. Kwa mafanikio. Kwa baraka. Kwa kuoa. Kwa kuzaa. Kwa familia. Na watoto wangu. Na nyumba yangu. Na ndugu zangu. Na kanisa langu. Na kazi yangu. Katika jina la nani? Yesu. Piga kelele, sema amen. Yesu makofi na vigelegele ya shangwe.
Amen.
Wamama mnatunyima vigelegele, tubadilishane leo. Ile wanaume ndio wanapiga vigelegele, alafu nyewe mnapiga filimbi. Piga makofi na vigelegele ya shangwe. Hallelujah. Katika hii hautarudi nyuma katika jina la Yesu.
Amen.
Katika hii hautabaki ulivyo katika jina la Yesu.
Ndio.
Kwa huu mkono wenye nguvu lazima uinuke katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa mkono wenye nguvu lazima ufanikiwe katika jina la Yesu.
Ndio.
Kwa mkono wa nguvu sema lazima nifanikiwe.
Lazima nifanikiwe.
Kwa mkono wa Musa, kwa mkono wa nabii, kwa mkono wa Roho Mtakatifu, kwa mkono wa Yesu, kwa mkono wa neno la Mungu, kwa mkono wa Mungu.
Lazima nifanikiwe. Lazima nifanikiwe. Lazima nifanikiwe. Lazima nifanikiwe. Lazima nifanikiwe. Lazima nifanikiwe.
Piga makofi na vigelegele ya shangwe.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima ufanikiwe. Bwana anatamka hayo.
Amen. Amen.
Pasaka hii ni Pasaka yako ya mafanikio.
Amen.
Ni Pasaka yako ya baraka.
Amen.
Ni Pasaka yako ya ushindi.
Amen.
Ni Pasaka yako ya kuinamisha vichwa maadui zako.
Amen.
Ni Pasaka yako utakaoshuhudia wakipigwa wanaokupiga.
Amen.
Ni Pasaka yako ya hatua ya mbele zaidi.
Amen.
Ni Pasaka yako ya kutoka mahali ulipo kuingia mahali nyingine.
Amen.
Ni Pasaka yako ya kutoka level ulioko kuingia level nyingine. Ni Pasaka yako ya mabadiliko kwenye maisha yako.
Amen. Ndio.
Ni Pasaka yako ya ushindi juu ya wanaoshindana na wewe.
Amen.
Hata kama wanashindana na wewe kibiashara katika neema. I release the spirit of overtaking in the name of Jesus.
Amen.
Naachilia roho ya kuwa overtake wengine katika jina la Yesu.
Ndio.
Roho ya Elia iliyomuovertake mfalme Ahabu na kuambukiza kwa jina la Yesu.
Amen.
Kabla ya gharika, manake majaribu, wewe umekwisha overtake lori kwa jina la Yesu.
Ndio.
Kabla ya magonjwa kuikumba Tanzania, wewe umeshapita mwaka katika jina la Yesu.
Ndio.
Kabla ya maradhi kuwakuta wanadamu, wewe umeshatoboa katika jina la Yesu.
Amen.
Kabla ya kuzuiliwa mpakani kwenye checking ya passport yako, wewe umeshatoboa kwenda nchi unayotaka katika jina la Yesu.
Amen.
Kabla ya watu kuzuiliwa mafanikio yao, wewe umekwisha toboa.
Ndio.
Kabla ya watu kuzuiliwa, wewe umekwisha pita.
Amen.
Kabla ya kukwama, wewe umekwisha tokea.
Ndio.
Nisaidie kusimama sasa mbele za Mungu.
Yatuweka huru, yatuweka huru, damu yatuweka huru.
Damu ya Yesu,
Inanena mema,
damu ya Yesu, damu inanena mema,
inanena mema,
damu ya Yesu inanena mema,
inanena mema,
damu inanena mema,
inanena mema,
inanena mema,
inanena mema,
inanena mema.
inanena mema, damu inanena.
Sema Baba, kwa jina la Yesu, nanyenyekea mbele zako.
Baba, kwa jina la Yesu, nanyenyekea mbele zako, mimi mtumishi wako, nimekuja kwako nikibeba dhambi zangu zote,
Mimi mtumishi wako nimekuja kwako nikibeba dhambi zangu mwenyewe, dhambi ya Ukoo wangu, dhambi ya ndugu zangu, dhambi ya jamaa zangu, dhambi ya uzao wangu, nimebeba mbele zako, naomba unisamehe, nioshe, nitakase, kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Mithali mlango wa 51
Dhambi ya ukoo wangu, dhambi ya ndugu zangu, dhambi ya jamaa zangu, dhambi ya uzao wangu, nimebeba mbele zako, naomba unisamehe, nioshe nitakase, kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Mithali mlango wa 51
mstari wa 7, unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi, unitakase, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji.
mstari wa 7, unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi, unitakase,
Nioshe, nitakase kwa damu yako ya thamani. Ninaomba rehema, damu yako imemwagika ili nisamehewe. Ni damu ya thamani iliyotoka kwenye mishipa yako, iliyotoka kwenye mwili wako, na wewe haukutenda dhambi, na damu yako ni safi, nami ninaipokea. Nanyunyiza juu yangu, juu ya nafsi yangu, juu ya roho yangu na juu ya mwili wangu, damu ya kunyunyizwa kama ilivyoandikwa kitabu cha Waebrania mlango wa 12 mstari wa 24, nayo inasema ya kwamba na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Abeli. Damu ya Yesu nanyunyiza juu yangu, juu ya maisha yangu, ikanene mema, ikanene baraka, ikanene mafanikio, ikanene kibali, ikanene ushindi katika maisha yangu, katika jina la Yesu. Asante Yesu, maana umenisikia. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika kwa upya kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo, katika jina la Yesu. Kuanzia leo nimeokoka, naijia meza takatifu nikiwa mtakatifu, kushiriki matunda haya, matunda ya ukombozi, vile ulivyotoa mkate kwa mfano mbele ya wanafunzi wako, ya kwamba ni mwili wako mwenyewe, na kila maagizo uliyowapa umewaambia katika hiyo, kila atakapokusanyika wafanye kwa ukumbusho. Yesu, asante kwa sababu ya mwili wako huu naoinuliwa katikati ya ulimwengu kwa ajili ya vizazi vyote. Asante kwa kumegwa kwako, kwamba kila atakayepokea kipande atakuwa amepokea sehemu ya mwili wako na ataimarika katika mwili wake. Magonjwa yataondoka, kila aina ya uchawi utaharibiwa katika jina la Yesu Kristo. Na hivyo baada ya kushika mkate ulikiinua kikombe ukabariki, ukasema hiki kikombe ni kikombe cha agano jipya kilichowekwa kwa ajili ya uzao na kwa ajili ya vizazi vyote. Kila atakayekinywa hatakufa tena milele, lakini atakuwa ametangaza mauti yako na yeye ataishi milele. Sante kwa kikombe hiki takatifu. Kila atakayepokea sehemu ya kikombe hiki atakuwa amepokea baraka ya damu yako, na yeye damu yake DNA itabadilishwa. Uzao wake wote utakuwa ni uzao mtakatifu, uzao wa baraka. Nami nimebariki chakula hiki wanao wanaenda kula kama chakula takatifu kilichobarikiwa kwa ajili ya maisha yao. Au ukatukuzwe katika maisha ya watoto wako, katika jina la Mungu Baba, jina la Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba. Inanena mema,
Inanena mema, damu inanena,
Damu inanena mema,
Inanena mema,
inanena mema,
Karibuni viongozi, tangulieni, kila mtu achukue mkate hapo,
inanena mema,
uchukue na kinywaji.
inanena mema,
Huo ni mwili wa Yesu uliovunjwa kwa ajili yako na damu ikamwagika kwa ajili yako.
inanena mema.
inanena mema.
Chukua tu utumie, naendelea kumshukuru Mungu na kumwabudu. Meza imeshakuwa tayari, karibuni. Inanena mema, damu. Karibuni mezani. Chukua kipande kimoja, chukua na kikombe kimoja, itakuwa ni baraka kwako.
Sheria yako
Huo ni mwili wa Yesu uliovunjwa kwa ajili yako na damu yake ikamwagika msalabani.
Kwa ajili ya maisha yako. Chukua kipande cha mwili wa Yesu uliovunjwa kwa ajili yako na sehemu ya damu yake iliyotoka katika mishipa yake iwe ukombozi kwako. Kafurahini kwako. Ni mwili wa Yesu uliovunjwa kwa ajili yako na damu ikamwagika kwa ajili ya uhai wako. Nenda ukatangaze mauti ya Yesu. Nenda ukatangaze ukombozi. Nenda ukatangaze afya. Ukanene makuu ya Mungu. Ukanene baraka za Mungu katika maisha yako. Nina uzima daima machoni kafurahi. Unachukua mwili wa Yesu uliovunjwa kwa ajili yako na sehemu ya damu yake iliyotoka kwa ajili ya uhai wako.